Unatoa na hakuna kitu, unatoa na magonjwa. Wewe ni mama kanisa na wewe ni mgonjwa. Wewe ni treasurer umebeba magonjwa. Mimi treasurer sina, wewe umebeba treasurer. Wewe umebeba kitabu cha huruma, mauti mmeweka makanisani. Wewe umechukua kitabu cha huruma umeweka hapo kwa madhabahu. Kila Jumapili unaitiwa fulani amefariki, fulani ni mgonjwa, mtachanga mpaka lini? Matanga imejaa kanisani, mnazikana merry-go-round. Mama, nitakuombea leo, utapona leo, watoto wako leo watakombolewa leo.
Amen.
Nitupigie Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Nimemaliza mama.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen.
Asante. Kuna mtu ako na swali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Si mmesema niwahudumie kama kanisa? Tupange viti vizuri, tupate nafasi vile mtu anaweza ongea na mwingine. Wale wasonge nyuma, hawa wasonge mbele. Hakuna shida na matope. Nitawahudumia tu hata mkinipa njia hapa, napita hapa nikiongelesha watu hapa. Msiogope matope.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ndio mmoja wao ambaye nimeishi tu kwa televisheni kwa ajili ya kanisa ya New Life. Na mambo mengine huwa yananisaidia sana. Niliuliza kanisa ya New Life na Itiri nikakosa. Alafu sasa Pastor, naomba hivi. Mimi huyu ni box. Ndoa sina. Watoto wangu wamesoma ni kama hawajasoma. Shughuli zangu haziendi sambamba. Sasa mimi Pastor, ninahitaji tu nyota kwa watoto wangu. Ndoa yangu sina. Maisha yangu yamekuwa tu maisha hivi hivi, hata sio maisha ya kuenda, na ninatamani sana nimtumikie Mungu, lakini kuna vile hayo maisha yananisumbua, yananifuruta kunirudisha nyuma. Pastor, nifanye nini?
Kitu ya kwanza mama, itabidi kesho ukuje na generator. Maana generator hata tuko nayo kanisani. Sikia mamangu, ukiona maisha yako haiendi, ndio maana ninawakanya, nawaambia, nawashauri watu wa Mungu. Baba zangu wako hapa, mama zangu mko hapa. Nawaambia, nataka niwaambie ukweli. Hatuendi kanisani vile mmejaa viketi hivi. Ni vyema tuende kanisani tufungulie.